Ni selector Ujin hapa, niko ndani ya Nipeleke na Rada Podcast. Please make sure you subscribe. Please subscribe. Subscribe.
Yo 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 yo, ni aje majamaa jo, niko na DJ Ujin jo, leo nimeamua nikuje kwake nimtembelee jo, ni aje jo, kofiti bana jo, usijali jo mtu yangu, lakini nimesema wacha nikuje tu hivyo hivyo.
Hey, Charlie, Charlie. Hey, itakuwaje? Unanipata home guard sana. Ai, you know, hey. Lakini iko tu ni bie.
Mhm,
Jah Rockers Family lazima itambulike.
mhm,
Selector Ujin anipate.
kweli kweli, mhm,
Kweli wacha nika freshen up. Tujue vile tuendelea.
haina mambo changamka jo, tupige kitu tujue ni aje.
Ndio hivyo sasa.
Mm, sawa sawa.
Watu watujue. Safi sana. Charlie, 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 Charlie.
Aha. Kabisa bo.
Safi.
Yo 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 yo, ni aje jo majamaa, tuko na DJ Ujin hapa, selector mwenyewe. Leo tuko na yeye ndani ya Nipeleke na Rada, ndio nimemwambush, lakini ni hivyo hivyo, tumesema wacha tuipige hata kama ni saa ngapi. Kama kawaida, Nipeleke na Rada ni kitu ya mtaani. Tukisikia majamaa wa mtaani watu wana make it, lakini chini ya maji bado wana, si ati wame make it kabisa, lakini wako mahali wanasema ni aje, si tunafanya hivi na ni hivi. DJ Ujin, niambie mtu wangu.
Ni aje Charlie?
Poa sana. Ko fiti?
Niko ile umeniambush lakini inakubalika.
Mi niko Irene. Mm, kweli kweli. Sasa niambie mtu wangu, tukianza tu nikuulize swali ya kwanza. Selector Ujin ni nani?
Selector Ujin
Mhm.
ni DJ.
Mhm.
DJ ameanza kitambo lakini anajaribu.
Mhm.
Anang'ang'ana.
Mhm. Anang'ang'ana, naona ndo nikutafute ndugu yangu, unajua nimekusikia, tumekaa na wewe. Nikakusikia nini, nikasema huyu jamaa anaenda mahali. Nimeona mamix zako majamaa, tafuteni mamix za Selector Ujin hapo kwa YouTube. Yeah. So Yujo, ulikuwa unaniambia Selector Ujin ni nani?
Selector Ujin ni DJ.
Mhm.
DJ alianza na DJ ya kubahatisha.
Ni nani na alianzaje by the way, tukimalizia tu hiyo question, pole sijamalizia hiyo question. Ni nani na alianza wapi? Na alianzaje? History yake ikoaje?
So Charlie,
Mhm.
mi kama Selector Ujin, kwanza nilikuwa najiita DJ Ujin.
Mhm. Mhm.
DJ Ujin alianza time fulani.
Mhm.
Ni hiyo time
Mhm.
ilikuwa time kitambo, lakini si kitambo kwangu, but ni kitambo kwangu bado kama Selector Ujin.
Mhm. Mhm. Kweli.
Sasa ndio nikagrow nikakuwa Selector Ujin.
Mhm. Mhm. Mhm.
DJ Ujin alianza kucheza muziki 2010.
Mhm.
Ile sasa umeingia kwa klabu 2010.
Mhm. Mhm.
2009 ilikuwa kujaribu bedroom DJs.
Na ilikuwa aje ndio ukafika hapo? Ulikuwa unafanyaga nini ama ulikuwa umelelewa na mtaa unajuana nao ma DJ ama ilifikaje 2009 ukaanza ku
Sasa 2009 ilikuwa I was a bedroom DJ.
Mhm. Mhm. Najua. Una mixigi tu, hakuna mtu ako ku nini.
Hakuna mtu hata kukwambia iko poa.
Mm.
Ndio nikafika wakati nikaona hapana. Hii bedroom tutachezea bedroom ya watu wa gani?
Mpaka lini?
Mpaka lini?
Mm.
Ndio sasa nikapatana na watu fulani.
Kwa hivyo inaanzaga na hiyo step. Hakuna mtu ati alikuinspire hivi ulikuwa unamuona unasema ndio unaingia kwa bedroom una ama ulijuaje hizi ma app nini?
Sasa Charlie,
Mm. Mhm.
sasa watu waliniinspire ndio walinipeleka kwa muziki.
Mhm.
Wacha ni muziki. Me I started playing with virtual DJ 209.
Mhm. Mhm.
But sasa 2010 ndo watu wakaanza kusikia hata kama huyu ni bedroom DJ ana record anapatia watu mangoma, but hapana.
Ako sawa.
Huyu jamaa anafaa kugrow.
Mm. Kweli.
Sasa 2010 ndo nikakutana na watu wengine.
Mhm.
Watu walinipeleka sasa kwa ile life ya kucheza kwa club
Aha. Mbele ya watu sasa.
mbele ya watu, na hutumii software, unatumia machine.
Mhm. Mm. Wa. Yenyewe ilikuwa ni ngori. Sasa hapo tena Mhm.
And I give thanks to my brother DJ King George, DJ Mads, Enco DJ.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hao ndo walinifikisha
Big up, big up, big up.
pali nilifaa kufika kama DJ.
Mm. Mm.
Unajua watu wanadhani ati DJ ni kukaa na laptop but it's more than that.
Mm. Kweli kweli.
It's more than that.
Mm.
Hao ndo walinifikisha mahali nikagundua, hey, yenyewe ati hiyo bedroom hapana.
Hii kitu mm. Lazima uipeleke to another level sasa.
To another level. Pale watu watakuangalia unacheza, unacheza sawa.
Mm. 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 Mm.
Lakini watu wanakuangalia ukicheza.
Ukicheza.
Hiyo crowd uko nayo.
So ulianza kucheza na genre gani hivi? Reggae ama ilikuwa ni gani?
Sababu ile
Ulikuwa unacheza reggae?
sasa hata sikuwa nacheza reggae pekee, Charlie.
Mhm. Mhm.
Unajua tumejuana nikicheza reggae.
Unajua mi nafikiri unajua ma DJ wengi wa area ni wa reggae tu peke yake.
Ni wa reggae tu.
So ndo unaona nauliza ni aje wewe ulianza na reggae ama wewe ni DJ wa nini gani? Hebu nipigie story.
Sasa mimi naweza kucheza na old school.
Mm. Mhm.
Old school hip hop.
Kweli.
New Jack Swing, old school hip hop, soul.
Unaijua? Mhm. Mhm.
Hizo tu.
Kwa hivyo ulikuwa na enzi ya kina Adrian, kina nani wakicheza ma nini ulikuwa?
Nilikuwa nawasikiza wakina Nijo, Adrian, John Raba.
Mm. Mm. DJ Nijo. Eh. Mm.
Nilikuwa nawasikiza sana.
Mm. Mm.
Hata King George na DJ Mads.
Kweli. Mhm.
Hao ndio walikuwa wanacheza hizo vitu.
Mhm.
But pale nimepatiwa hiyo platform, lazima nicheze hizo vitu.
Platform. Mhm.
Na zilikuwa zinanibamba bado mpaka wa leo zinanibamba.
Hizo vitu. Mm. Mm.
Lakini hao ndio wamenigroisha mpaka sasa hivi.
Mhm.
Na nikaamua sasa kuspecialize on reggae music.
Mhm. Reggae. Yeah.
Nikafungua sasa sound yangu inaitwa Jah Rockers Family.
Jah Rockers, yeah. Sasa umesema Rockers ukapatana na kina nani? Hawa wase wote ulikuwa unawaangalia. So by the way, hii Rockers, Fadhila, hebu nikuulize. Hii Rockers nasikia wewe ndo CEO. So hii Rockers mlianzaje ndio ikakuja kuwa Rockers? Hebu tupigie story ya Rockers kidogo.
Sasa Jah Rockers Family
Mhm.
ilianza ile wakati hatukuwa tumeamua kuanza.
Mm.
Hatukuwa tumeamua kuanza.
Mm.
Hata mimi mwenyewe sikuwa nimeamua kuanza hata unit yangu.
Mm.
Lakini kuna cousin yangu alidedi.
Mm.
Alikuwa anaitwa Sudi. Big up to Sudi.
Big up RIP.
RIP.
Mm.
Na anasikia.
Mm.
Sudi ndo akaniambia, Eugene, sio ni DJ.
Mm.
Sitafute watu.
Mm.
Na mko nao hapa mnashindaga nao ha?
Mm. Bana, mi naambianga watu moja ni nguvu, eh? Mm.
Hivyo ndo ilianza tu pa.
Kastukia ndio hiyo Rockers kaanza kucheza.
Nikachukua Alexis.
Mhm.
Sasa hiyo ni origin ya Jah Rockers, eh?
Mhm, mhm.
Hiyo ni origin ya Jah Rockers.
Mhm.
Nikachukua Alexis, nikachukua MC1GB.
Mhm. Mhm.
Hivyo ndio ilikuwa Jah Rockers family.
Kweli, kweli. Big up MC 1GB hapo. Mm.
Na bado sasa Sudi alikuwa manager wetu.
Mhm. Mhm.
Sasa hivyo ndio ikakuwa Jah Rockers fa.
Family.
Nikaanza tu kimchezo, but si kimchezo, but ile kujaribu.
Mm.
Unajaribu.
Acha tuone tunaweza enda wapi.
Wacha tunaweza enda wapi?
Mm. Imekuwa.
Na ikakua.
Mm.
Na ikakua.
Mhm.
Na mpaka saa hii Jah Rockers
Mhm. Mhm. Ni one of the biggest by the way. Nimeisikia sikia majamaa watu wanachezaga hizi maeria watu si ma jam session nini nini. Ma area mingi nimesikia Rockers Family, ya. Ah, so kwa hiyo venye mme come up na hiyo Rockers Family kuna challenges zozote mmeface hivi?
challenges ni mob.
Mm. Mhm.
Challenges ni mob.
Mhm. Kama gani hivi unaweza sema maybe?
Ni mob sana.
Mhm.
But unajua ukiwa DJ ama kama wewe mwenye sound, lazima hizo challenges zikue.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata in any Perspective, iwe business, iwe
Kweli.
lazima challenges zikuwe.
True, true.
Na hizo challenges unapata kwanza kama as a DJ, kwanza as the owner.
So Yujo, challenges kwa hivyo ziko.
Ziko sana. As a DJ, kwanza unapata challenges ni mob sana kwa klabu. Mwenye amekuandika kazi unamchezea na uko na unit. Unapata mmesikizana hivi, mmeenda kwa table, mmeongea, baadaye baadaye tena ameruka.
Ameruka. Kwa hivyo unaona kama solution mimi nilikuwa nasemanga heri hata kukuwa na macontract ama kuna venye juu pia mimi nimekaa na hiyo fraternity yenyu, nimeona venye saa zingine watu wanatoa do kidogo haitoshi crew nini. So unaonaje, unaona solution inaweza kuwaje kwa ufupi?
Hata si mambo na contract, hata hiyo contract mkiandikiana bado another breach.
Anaweza ruka. So unaweza ona nini tunafaa tufanye?
Kenye mimi naweza advice maowners wa klabu, msichukulie ma DJ watu hivi hivi. Hakuna mtu anakuja kuentertain na entertain bado watu wa area kwako na bado watu wajibambe. Hiyo ni talanta, hiyo si dumba,
Alafu si dumba haki ya Mungu.
hiyo ni talanta. Give credit where it's due.
Kweli.
Give credit where it's due.
Ni kweli.
Ukidharau huyu na huyu ndo anakuja anafanya mpaka watu wana dance pale, wanafanya kila kitu, wanakunywa. Wewe umekaa hapo unachekesha watu,
Imagine.
unawachekesha tu as a DJ. Alafu inafika wakati unataka
At least wewe sasa umetafutia familia yako.
umetafuta familia yako, unarudi kwa familia yako tena imekuwa ni shida.
Unapatanga kama nilikuwa naonanga, oh, isha kufanyikia, nilikuwa naonanga kulikuwa na hii story anakupea the owner anakupea drinks maybe alafu anakuruka.
Anakuruka na unasasa hizi drinks sasa si umekunywa.
Drinks zinapeleka nini eh?
Hizi drinks sasa nikienda hata nitachange aje na maziwa.
Nasikia jo majamaa mna own hizi mabaesa, peeni watu kazi kwa roho safi bana.
Na mshukuru hiyo kazi ya watu. Jua sisi ati ni watu tu wamekaa kaa kindende.
Watu wanafanya kazi zao.
Hao ni waselector. Hao ni waselector.
Kweli kweli.
Na wameisomea. Hata kama hawajaisomea wanaijua. Na si ati lazima umdharau, mtakutana naye mahali fulani. Pengine hawezi jua.
Huwezi jua.
Charlie, hawezi jua.
Kweli.
Hata mimi naweza kuwa na klabu niandike watu. Si mimi niko na sound yangu, Jah Rockers Family.
Kweli.
Naweza andika watu kwa klabu yangu. Ama niandike yao Jah Rockers Family kwa klabu ya.
Kweli. Hata mi naona ni hivyo hivyo. Mungu nakuombea Mungu ndugu yangu ndo hata at least pia sasa uonyeshe watu by example. Uko unalipa watu fiti, unajua?
Njoo sio watu tu watu wanakuja tu kukaa hivi hivi.
Watu wana discourage sana. By kosa kulipwa venye umecheza. By the way inakuwaga kitu mbaya. So Yujo, kwa hivyo unaona Rockers in the next 5 years unaona wapi? Unaona in future yenu itakuwaje? Venye sahi at least.
Ayudem, tulieni. Kama unataka kuwa DJ, push for it. Na usichoke. Usichoke. Na usidharauliwe. Strive for excellence. You are still pushing it.